Mpya wa chama cha ANC, Ford Kenya, KANU na Wiper umezuru eneo bunge la Kabuchai kumpigia upato mgombea wa Ford Kenya Majimbo Kalasinga. Muungano huu umesema kwamba ndio utakaounda serikali ijayo baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Uchaguzi mdogo wa Kabuchai utafanyika tarehe 4 mwezi ujao wa Machi.
Nende waheshimiwa ba County Assembly ya Bungoma.
Haya, haya, mmesikia hiyo maneno? Haya, haya, haya tu.
Sisi tumeleta Majimbo kama kandidati yetu, na yeye amekuja kushika namba yake katika timu. Tayari tumempa namba. Mimi nikienda kutembea na wenzangu kutafuta uongozi wa nchi, lazima niwe na vijana.
Mimi nimesimama hapa kuwafahamisha bila kusitasita kwamba tulikubaliana kama ANC, sisi candidate wetu hapa atakuwa candidate wa Ford Kenya ambaye ni Majimbo, na tukakubaliana kwamba na kule Matungu candidate wa Ford Kenya na ANC na KANU na Wiper atakuwa Peter Oscar Nabulindo. Kwa hivyo tuko hapa kuweka simiti kwa hiyo pact yetu, kwa huo mkataba.
Tumekuja hapa tena leo kwa roho safi, kwa nia moja, kutoa ishara ya kisiasa Kenya nzima, wajue kwamba Mudavadi, Weta, Kalonzo na Gideon Moi kutoka sasa kuelekea mwaka ujao mpaka tuchukue serikali ya Kenya, tutakuwa kana kitu kimoja. Wangapi wanatuunga mkono?
Tarehe 4 ni siku ya tunataka tumalize asubuhi saa 4, kazi imeisha. Ukiona umoja wetu, nguvu zetu zote zinatoka kwa nyinyi wananchi. Tafadhali, tafadhali waoneshe dunia kwamba jamii wa Bukusu, vile mwingine alisema, utatumliwa kama nini, mtungi ya busaa. Tuko pamoja hapo. Hakikisha anaonesha wananchi wote wa taifa la Kenya kwamba Wabukusu have their own mind.
Mimi nikiwa mbunge tarehe 5, kama nimepitishwa tarehe 4, nitakaa na ndugu yangu Gideon, nitakaa na mwenzetu mkongwe wa siasa Stephen Kalonzo Musyoka, na baba wa Roma, na baba Mheshimiwa Mudavadi, na niulize serikali yetu ya Kenya ambayo mimi nitakuwa ndani, niulize hiyo serikali kwamba hii barabara ya kutokea Mavanga kukuja na Londo iende Musese, tufunike lami.